Kama Yawe hakuna, hakuna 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 kama Yawe hakuna.
Kama Yawe, Yawe Yesu, Yawe ni nguvu, Yawe ni mponyaji, Yawe mwaminifu. Bwana ndiye wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Bwana ndiye wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Nijapotembea kati ya bonde la uvuli wa mauti, kamwe sitaogopa mabaya yote, maana yu nami, ananilinda vema na kuniongoza Bwana wangu. Bwana ndiye kimbilio na wokovu wangu. Bwana ndiye
Bwana ndiye
wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Bwana ndiye
Bwana ndiye
wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Ndugu yangu uliyemwamini Bwana Yesu, jipe moyo na majaribu utayashinda, kwani Yesu ndiye kiongozi, ni mfano. Alishinda duniani, sasa yu hai milele. Bwana ndiye
Bwana ndiye
wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Bwana ndiye
Bwana ndiye
wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Sema wote, Bwana ndiye wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha. Yesu ndiye, Yesu ndiye wokovu na ngome yangu, kisima cha uzima, furaha.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Bwana.
Watoto wangu wote naomba waje, Aminaeli, Neema, Glory, Victor. Yeah. Aminaeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kabisa. Siku ya leo ninambariki Mungu. Amen. Kabla ya kufika mwaka jana, mwaka juzi mwishoni, yaani 2018 mwishoni, Mungu alinipa neno kuhusu mwaka wa 2019, yaani mwaka jana. Bwana aliniambia mwaka wa 2019 ni mwaka wa mabadiliko. Sikuweza kuyajua sana hayo mabadiliko, lakini wakati huo mke wangu mpenzi alikuwa na maumivu kwenye mwaka wa pili wakati huo. Kwa hiyo alikuwa na mwaka wake wa pili wa kuumwa.
Na katika mwezi wa 11 mwaka 2019, yani mwaka jana, ambao ndio mwaka ambao Mungu alinitangazia mwaka wa mabadiliko, Mungu wa mbingu na nchi aliniponya.
Amen.
Nimekuwa na muda mwingi pia ambao nimekuwa pamoja na mke wangu, lakini watoto wangu wakiwa mbalimbali, na kwa sehemu kubwa nimeishi na mama na hawa wadogo, lakini kwa mwaka wa 2019 Mungu ametupa kuwa pamoja.
Amen.
Ni mabadiliko, si ndio? Kwa hiyo yapo ambayo sitoshi kushuhudia, lakini namtukuza Mungu aliyenijalia neema kuwa pamoja na familia aliyonipatia. Maana hii ni familia ambayo Mungu amenipatia, mke na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watoto wangu, Mungu amenibarikia. Wa kwanza Aminaeli, wa pili Neema, wa tatu Glory, wa nne Victor. Namtukuza Mungu kwamba niko pamoja nao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendeleo wa kipekee kwa sababu kila mmoja Mungu amenipatia kwa wakati wake, lakini kwa namna moja au nyingine basi sikukaa pamoja nao kama nilivyo nao pamoja. Hiyo ndio raha nilio nao kwamba niko nao pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni alama fulani niliyomwambia Mungu aniwekee katika kunisaidia lile ambalo limekuwa likitabiriwa na kunenwa juu ya Mungu kuliunda kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuunda kanisa ni vigumu kama familia haiko kwenye uchamungu, ni shida. Hata kama mchungaji ni mzuri sana, hata kama mama mchungaji ni mzuri sana, lakini labda familia iko sijui kinini nini, Lakini Mungu amenikusanyia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenikusanyia.
Amen.
Hawa ni ushahidi kwamba Mungu amekusudia kufanya na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimpe ruhusa mke wangu ajieleze kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa kuponywa.
Amen.
Ndio raha ya kila mmoja.
Amen.
Kuponywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Ninapoona hivi furaha yangu inazidi. Na sina kusema mengi, lakini kulingana na wimbo ambao nimeimba ni ushuhuda wangu kwamba Yesu ndiye ametenda.
Amen.
Yesu anapotenda anatenda akitumia pia hata watu. Anaweza akatumia hata mtoto mdogo sana. Yesu huwa anatenda anavyopenda. Wakati mwingine waweza kutamani kwenda labda ukasema labda niende kwa TB Joshua kule, mtumishi wa Mungu, labda nina tatizo niende kule. Lakini Yesu haoni hilo. Yesu anatamani kufanya vile ambavyo na wewe ujue kwamba Yesu anafanya anavyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi ambao walihusika sana hapa, ni wengi sana walihusika hapa sana kuteseka pamoja na mimi. Wengine wametoa pesa zao, wengine wametoa vyakula vyao, muda wao, maombi yao. Yupo mtumishi wa Mungu mmoja hata leo hayupo hapa, lakini siku moja alisema niko mlimani ninaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijamtuma na wengine sikuwatuma, wananipa tu salamu kwamba nilikuombea ikawa hivi, Mungu akanyosha hivi, wewe ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia na mimi katika safari hii ya Yesu ambayo nimekutana nayo, taarifa hizi niseme nilizipata hata miaka 4 iliyopita. Ingawaje yalikuwepo, sikuwa na maarifa wakati huo ya kufanya nilivyotakiwa. Kuna namna fulani, kuna mwanya fulani ambao niliachia kwa sehemu kidogo, lakini baada ya kushtuka nilimlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo nilitembea na Bwana, niko hapo, niko hoi kabisa, lakini Yesu akiwa Anasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa akisema na mimi kunionyesha kwamba ninapita kwenye madarasa. Bwana Yesu asifiwe. Naonyeshwa niko darasa fulani, naingia darasa fulani, naingia chuo, nimetoka chuo naandika mtihani, nimemaliza mtihani, ninaonyeshwa nimepona. Sasa nimesema sana nafanya nini? Maana nimeomba, lakini wakati mwingine unaomba unajiona mbona sasa, mbona haiwi tayari, naambiwa tayari nimeshamaliza mtihani. Sasa mtihani nimeshamaliza, sasa ninyanyuke sasa, Bwana Yesu nifanyeje? Yesu akawa ananionyesha ni msifu, akinionyesha niko na watu, na leo niko na watu wa madhehebu mbalimbali. Ameonyesha niko na kwaya, niko hapo nimekaa kwenye kiti, wanasifu kwa ajili yangu. Niko siku nyingine tena. Sasa Mungu nini maana yake? Akanionyesha siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu akanipa neno kabisa yeye mwenyewe, ni msifu mimi kwa rehema na upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamsifu Yesu kwa rehema na upendo wake, na kwamba Yesu kuna mambo pia katika hili darasa ambalo limepita alikuwa akisema na mimi, na katika haya ambayo alikuwa akisema na mimi nitaomba neema yake na ninamwamini kwamba ataniwezesha kutembea naye katika muda alioniongeza, miaka au mwezi au yeye anajua, au ni mpaka nimuone akishuka mawinguni ikipendeza Bwana. Na hivyo pia nitashukuru sana kwamba nitembee naye, nimtumikie muda wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina lugha ya kusema, lakini natamani kulingana yeye na achilie neema kwamba nitembee na yeye, niyafanye yale ambayo nataka nifanye.
Amen. Amen.